Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Amefanya kwa mama yule kule Samburu
He has worked with that mother in Samburu by her own faith.
kwa imani yake. Akasema mimi naamini Mungu wao.
She said, I believe in God of the founder.
Hakulazimishwa kuamini, kwa hiari yake.
She was not forced to believe, her own willingness.
Na kwa imani yake
And by her faith,
ameamshwa,
she has been raised again.
ameponywa.
She has been healed.
Kinachofanya kazi ni imani yako.
What works is somebody's faith.
Na Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele.
And Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Ulikuwa na mbio za kutumikia Mungu,
You are racing to serve God.
hata uongo wakaja husikilizi.
Even if lies comes, you could not tinkle.
Ndio anauliza upendo umeenda wapi?
That's why you are asked, where has the love gone?
Bidii ya kwanza,
The first diligence,
kujali kwa kwanza, heshima ya kwanza, utiifu wa kwanza.
the first caring, the first respect, the first obedience.
Mama,
Mama,
katikati ya dada wenzako ulikuwa na bidii ya kazi ya Mungu, hata waja kila asubuhi kushiriki kazi za Mungu.
amongst your fellow sisters, you are diligent with the work of God. In fact, you used to come every morning to partake in the works of God.
Mji huu una kazi nyingi huu, kuna kupasua kuni, kuna kudondoa maharagwe.
There are so many works to be done here in this home. There's splitting firewood and also preparing the base.
Leo huonekani, ulikwazwa na nani?
Today you are not seen. Who offended thee?
Je, una ndugu alikufyolea au ni dada alikufyolea mahali?
Is there one who offended her? Oh, there's a sister who ridiculed somewhere.
Ye naye yuko hapa,
She's also right here.
amekaribishwa kama wewe.
Welcomed like you.
Usiache kazi ya Mungu kwa sababu dada amekukwaza, ndugu amekukwaza.
Don't leave the work of God because a sister or brother has offended you.
Maana watumikia Mungu wa si yeye.
Because you are serving God and not a person here.
Na wahubiri wako, una jambo limekutia chachu, njoo.
And preachers are there. If anything sour in you, come to the preachers.
Maana tuko mieleka na shetani, na shetani yuko mieleka aondoe upendo wa kwanza, maana anajua Mungu anafanya kazi na wapendao.
Because you are wrestling against the devil. And the devil too is wrestling to take away the first love. Because he knows God works with those who love.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ni mbali umetutoa Bwana, isiwe bure safari hii tumetoka nayo tangu baba missionary mpaka leo. Tena leo iwe bure. Ulituitia ufalme wa mbinguni na baraka hapa duniani na uzima tele. Angalia kila mmoja anakujia mchana wa leo, kamponye kila kusita kuliko ingia, kamponye kila kusita kuliko ingia moyoni mwake, anapokujia kwa kinywa chake, mahali aliposita, mahali alisita, msamehe. Mahali alichukizwa, samehe watu wako Bwana, ukaturudie kote duniani, Kenya, Uganda, Tanzania, rudia watu wako Bwana, kila mahali Kongo na kila mahali duniani penye mwingine alisita kwa sababu alisikiza uongo, kwa sababu aliona ndugu anaenda kombo ambaye anapaswa kujifunza kwake, akasema kumbe hivyo, alikiri kushindwa. Ndio maana leo anaona nguvu za mabaya zinamfuata. Msamehe mchana wa leo anavyokujia, ukamregeshee upendo wa kwanza, ukamregeshee hofu ya kwanza, ukamregeshee amani ya kwanza, ukamregeshee uaminifu ule aliokuwa nao siku za kwanza za wokovu wake. Sante Bwana kutenda, hatuwezi wenyewe, uwezo watoka kwako. Nashukuru kutenda, kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, uliye hapa, uliye nje, we mwenyewe unajua ni mahali gani ulijikwaa.
Beloved, who is here and outside there? You know yourself. Where did you stumble?
Wewe unajua mwenyewe ulianzaje katika wokovu wako.
You know how you started in your salvation.
Je, furaha hiyo ilienda wapi?
Where did that joy go?
Ulikwazwa wapi?
Where were you offended?
Ulichukizwa wapi?
Where were you abominated?
Ni nani aliyekukwaza?
Who offended you?
Ni ndugu, si Yesu.
It's a brother, not Jesus.
Yesu bado anakuita.
Jesus still calls you.
Mwambie Bwana nisamehe, nilisikiza mwanadamu badala ya wewe.
Tell the Lord, forgive me. I listen to a human being instead of you.
Yesu anasema samehe, achilia.
Jesus says, forgive and pardon.
Uliacha la Mungu asikiza mwanadamu.
You forsook God and left to God.
Mwambie Bwana nisamehe, uniregeshee furaha na pendo la kwanza.
Tell the Lord, forgive me and restore in me the first joy.
Hebu tumuombe Mungu wetu.
Let us all pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Watu wako walioanza vyema mbio, kujali, hofu, leo wasindikize kama mataifa kivipi? Bado mataifa waseme yuko wapi Mungu wao waliyemtegemea, waliyemtumikia? Maana walifika mahali wakaiga mabaya. Regesha Bwana pendo la kwanza, hofu ndani ya watu wako Bwana.
Mbona mataifa wafike mahali waseme yuko wapi Mungu wao waliyemtegemea? Bwana tusamehe, utuokoe. Kila mahali tulijikwaa kwa kweli yako, samehe watu wako Bwana. Mbona mataifa leo waseme yuko wapi Mungu wao waliyemtegemea? Utusamehe kila mahali tulijivuna tukajihesabia haki. Umjalie kila mmoja unyenyekevu, pendo na imani ya kwanza, hofu ile tuliyokuwa nayo siku za wokovu kwanza. Bwana, wawe mumu watu waigao mema si mabaya. Bidii ile ya kwanza, upendo ule wa kwanza uturegeshee Bwana. Hatuwezi wenyewe. Kila mahali tulikuhuzunisha, Roho Mtakatifu uponyaye, uokoaye, samehe watu wako Baba. Kila mahali ndugu alichukizwa, akanungunika kupita kiasi, akanena mengi yasiyo ya haki kupita kiasi, samehe watu wako Bwana, ukaturudie, ukaturegeshee pendo la kwanza, hofu ya kwanza ya kukuogopa wewe Mungu, kujali kule kwa kwanza, bidii ile ya kwanza, furaha ile ya kwanza, kujali kule kwa kwanza, kuiga mema kule kwa kwanza, si mabaya. Leo kila mmoja anaondoka kufanya atakalo, na sivyo alivyoanza Bwana. Ukasamehe kila anayekujia mchana wa leo, ukaokoe watu wako Baba. Kila mahali alichukizwa na kweli yako, samehe Bwana, ukaturudie, turegeshee pendo kamili maishani mwa kila mmoja, vijana kwa wasichana, wawe wale waigao mema, maana pendo haliamini mabaya, linaamini mema. Uregeshe moyoni mwa watu wako hofu ya Mungu, wakuogope wewe popote walipo, uwasamehe, uwaokoe kwa jina lako takatifu Baba. Mbona mataifa waseme yuko wapi Mungu wao waliyemwamini na kumtegemea? Samehe kila mahali ndugu yule, dada yule alichukizwa na akashiriki asiyofaa. Uturegeshee pendo la kwanza, hofu na bidii ya kwanza, kila mmoja Bwana, kujali kule kwa kwanza, bidii ile ya kwanza ya kutafuta mema iumbike ndani ya kila mmoja, ndani ya mdogo kwa mkubwa. Maana wewe unafanya kazi kwa kutazama matendo ya mtu ya nyuma. Sante Bwana kutenda, kutimiza, Mungu wa mwanzilishi.